Basi wanakenado, leo nawaandalia za ndani zaidi kuhusiana na ushindani kati ya Marekani na Uchina, hasa katika sekta ya teknolojia na hasa kwenye masuala ya programs na apps. Inasemekana kwamba ama inazidi jambo hili linazidi kuwa la kuvutia sana kote ulimwenguni na wengi wanajaribu kulinganisha Marekani na Uchina. Katika kipindi cha hivi karibuni kuna dalili zinazoonyesha kuwa Uchina inazidi kumzidi Marekani hasa katika masuala ya maendeleo ya apps na program. Kwa mfano, kupitia hii YouTube yangu ya Kenado Media, mimi mwenyewe nilijaribu kuambia ufanisi wa DeepSeek. Kwa wale ambao hamjui, DeepSeek ni app ya Kichina ambayo watu wengi sana wanailinganisha na ChatGPT ambayo ni app ya ama maarufu kutoka Marekani. Nilijaribu kusema kwamba DeepSeek ni mzuri kushinda ChatGPT, lakini wengi mlionekana kutokubaliana na mimi na kusema kwamba ChatGPT ndiyo bora kuliko DeepSeek, na mkasema kwamba mimi kama Ken labda mimi ni mshamba tu, lakini kama ilivyokuwa kwa mifano mingi ya teknolojia, mambo yanaonekana kubadilika. Hivi sasa idadi kubwa ya watu duniani na hasa Marekani wanazungumzia zaidi kuhusu DeepSeek kushinda ChatGPT na hata wanatumia DeepSeek kushinda ChatGPT. Lakini mabadiliko haya ya haraka katika soko ya teknolojia yameendelea na hivi karibuni China imeleta app nyingine mpya inayoitwa RedNote. Na wale ambao kusema kwamba mimi ni mshamba, maki RedNote ambayo naamini kwamba wengi wenu hamjaisikia, ila hivi karibuni mtakuwa mkisikia. RedNote imeibuka kuwa kipengele kipya kilichovutia ama kinachovutia umati mkubwa wa watu. RedNote imeweza kupenya kwa kasi na kuwa moja ya apps maarufu kwenye soko la Apple App Store, ikichukua nafasi kubwa kuliko hata baadhi ya apps za kizamani kama Instagram na TikTok. RedNote ni app ya kijamii inayofanana na Instagram na TikTok, lakini inatofautiana kwa namna fulani na inavyoendeshwa inatofautiana tu kidogo. Hii ni moja ya mifano ya jinsi ama namna Uchina ama China inavyoweza kutoa mbadala wa kisasa na wenye mvuto mkubwa, na bila shaka inategemea ama imetengeneza kizingiti kwa majukwaa mengine maarufu. Pamoja na hayo, tukizungumzia kuhusu hatua ya Marekani ya kujaribu kufunga TikTok na kudhibiti matumizi ya teknolojia kutoka Uchina. Inasemekana kwamba baada ya TikTok tu kufungiwa Marekani, serikali ya Marekani ilidhani kuwa wananchi wake wangehamia labda kwenye platforms zao kama vile Facebook na Twitter, lakini hali imekuwa tofauti kabisa. Badala ya kuhamia kwenye jukwaa la kijamii la Marekani, wengi wamehamia RedNote, na hivi sasa app hii ndiyo inayoongoza katika orodha ya apps maarufu kwenye Apple App Store. Utaona kuwa kuna meme fulani inayotrendi huko mitandaoni na inasema hivi: mmoja wa watumiaji wa mitandao anasema, ameandika ujumbe huu, anasema "Oh my God, kila kitu serikali yangu iliniambia kuhusu China ni uongo." Na huyu ni Mmarekani ambaye anasema hivi. Alafu pia kuna mwingine ambaye ni Mchina anasema kwamba "Oh my God, kila kitu serikali yangu iliniambia kuhusu Marekani ni ukweli." Hii ni kauli zinazoonyesha jinsi hali halisi ilivyo tofauti na ilivyokuwa ikisemwa na serikali za mataifa hayo. Hali hii inadhihirisha kwamba kwa upande mmoja Uchina labda inachukua hatua kubwa na kuleta mapinduzi ya kiteknolojia ambayo yanakubalika na wananchi wengi duniani, na kwa upande mwingine Marekani inajikuta ikishindwa kudhibiti na kudumisha ushawishi wake kwenye soko la teknolojia, hasa baada ya kudhibiti na kufunga baadhi ya apps zinazotoka nchini China. Badala ya kufanikiwa kudhibiti ushawishi wa China, Marekani imejikuta ikikosa mbadala bora, na RedNote imekuwa mfano wa jinsi dunia inavyojibu mabadiliko ya haraka kwenye soko la kiteknolojia. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, manake tunazidi kufuatilia habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni ili tu kukujuza, lakini cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.